Mwaka 1979 baada ya Nyerere kuwafukuza fuko la fedha duniani IMF, pale walipomtaka achane na ujamaa, aliwalazimisha mawaziri wake wote wasome kitabu cha Afrika na kwenda Kombo, kilichoandikwa na Rin Dumont na kutafsiriwa na Gabriel Ruhumbika, mwandishi wa Janga Sugu la Wazawa na Viumbe Waliolaaniwa. Kila aliyekisoma kilimgonga balaa, ngoja nikusogezee japo nukuu chache tu. 1. Haiwezekani kuendeleza nchi kwa kuongeza maradufu wafanyakazi wa ofisini au kwa kugawia marafiki vyeo vinavyowapatia mishahara bila kufanya kazi. Ila tu kwa kuunganisha watu wenye utashi wa kazi ili kutekeleza matakwa yanayomfaidisha kila mmoja. Kama mambo yasiporekebishwa, uendeshaji wa serikali ndio utakaoteketeza nchi za Kiafrika. Waziri ana motoka ya serikali ambayo mara nyingi si motoka ndogo, pamoja na dereva kwa matumizi yake binafsi. Raisi wa nchi ndogo kama Dahomey hawezi kutoka nje bila kutanguliwa na safu za askari wa pikipiki. Na wengi wa hawa marais wanaota kushindana na ikulu ya Ufaransa. Namba 2. Wafanyakazi wa serikali, wabunge na mawaziri wameunda kundi linaloneemeka sana na linalojijali lenyewe peke yake. Uingereza, mbunge anapata mshahara wa mtumishi wa cheo cha kati. Ufaransa anapata ule mshahara wa cheo cha juu kwa sababu ya ile siasa ya uzungu mweusi. Ilitaka makoloni ya Wafaransa yaamini kuwa na yenyewe pia ni Ufaransa. Mbunge wa nchi ndogo sana na maskini kama Gabon anapokea mshahara mkubwa kuliko mbunge wa Uingereza. Namba 3. Maraisi na mawaziri wajanja wanarundika akiba kwa siku za uzee katika mabenki ya Uswisi. Na wake zao wananunua majumba makubwa makubwa kando kando ya ziwa Geneva huko huko Uswisi. Namba 4. Awe mbunge au mtumishi wa serikali, mara tu Mwafrika akishapata, anaona lazima ndugu zake, siku nyingine kijiji chake chote nao wafaidi. Namba 5. Maofisini nafasi nyingi sana za kazi zinajazwa kwa kufuata undugu na sio ujuzi wa kazi. Mkubwa wa ofisi ya waziri kwa kawaida ni mtu wa kabila la waziri yule. Maofisa hasa mawaziri wanapoteza vibaya sana muda wao wa nadra, ambao wangeweza kutumia kusoma ripoti za wizara zao au kutembelea sehemu zilizo na matatizo na kuyachunguza. Inatosha kwa leo. Jipatie ofa ya vitabu vya Denis Mpagaze vitano kwa shilingi 10,000 tu. M-Pesa anza na alama kujumlisha 255 753 665484. Vitabu vyenyewe ni Ukombozi wa Fikra, Maisha ni Kutafuta Sio Kutafutana, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika, Viongozi Wanaoishi Baada ya Kufa na Wasomi Huru Gerezani. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze Muhenga wa karne ya 21, mimi naitwa Ananias Edgar.